Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye hoja hii ya kamati ya laki. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii ya kuwa mbunge wa jimbo la Moshi mjini kwa kipindi sasa cha miaka 5, na nimshukuru Mungu sana kwa kunifanya nikawa ndani ya jengo hili na kupata uelewa ambao nimeweza kuupata, lakini pia kuwakilisha wananchi wa Moshi mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hoja hii ya kamati ya laki, nishukuru sana kazi ambayo CAG amefanya, ambayo imeweza kusaidia namna ambavyo tunaweza tukasaidia halmashauri zetu kufanya vizuri zaidi. Lakini nipongeze sana kamati ya laki kwa kupitia maeneo mbalimbali na kuonyesha maeneo ambayo yanapaswa kuangaliwa kwa umakini ili kuboresha utendaji wa halmashauri zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika baadhi ya hoja, hoja kubwa ambayo inaonekana ni hoja ya kutopelekwa kwa fedha za miradi ya maendeleo katika halmashauri nyingi kama ilivyozungumzwa na ripoti ya CAG. Na ukiangalia katika ripoti ya CAG tangu mwaka 2015 mpaka 2018-19 ni karibu trilioni 2.1 ambazo hazikupelekwa kama fedha za miradi ya maendeleo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mara nyingi nimekuwa nikijaribu kushauri na kambi rasmi ya upinzani bungeni nikishauri kwamba katika kosa ambalo tunalifanya lakini hatulitazami vizuri ni uamuzi wa kufanya centralization, uamuzi wa kuanza kuchukua vyanzo vya mapato vya halmashauri kuvipeleka serikali kuu na kuibakizia majukumu serikali kuu kuanza kuhudumia halmashauri kwa kila jambo, hata mambo ambayo halmashauri ingeweza kufanya peke yake. Sasa matokeo yake ni haya kwamba fedha zinakusanywa na serikali kuu, lakini kupelekwa kwenye halmashauri kwa wakati imekuwa ni vigumu. Kwa hiyo halmashauri zina paralyze, zinashindwa kufanya kazi zake vizuri, na kulingana na ripoti ya CAG, miradi mingi sasa ya halmashauri inashindwa kukamilika kwa wakati na inaonekana kama miradi ile watu wamekula fedha na kuna hujuma ambazo zimefanyika, wakati kosa ni la kuchelewa kupeleka fedha kwa wakati, na miradi mingi inabaki kuwa sasa yanabaki kuwa magofu ambayo yanahitaji kushughulikiwa kwa haraka na fedha hazipo, kwa hiyo hashughulikiwi kwa haraka. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, ni shauri serikali kwamba ni vizuri kwanza ipeleke fedha hizi ambazo zinahitajika kupelekwa kwenye halmashauri kwa wakati, na ni vizuri wao na utaratibu wa kuingia mkataba wa halmashauri kwamba kama halmashauri bajeti yake ni shilingi bilioni 2 na fedha za kutoka serikali kuu ni bilioni 1, basi waonyeshe namna gani watahakikisha zile fedha zinaenda katika muda ambao wameupanga kama ilivyokuwa imependekezwa kwenye policy ile ya reform ya decentralization. Lakini jambo la pili ni lazima sasa waone namna gani wanaisukuma sera ya ugatuaji wa madaraka ili itengenezewe sera itakayoweza kuhakikisha kwamba ile tunaiadapt ile sera kama njia mojawapo ya kutusaidia kuzifanya halmashauri zijitegemee kwa kiwango cha kutosha, zipunguze utegemezi wa serikali kuu ili halmashauri ziweze kuendesha miradi yake. Hiyo ni solution muhimu sana ambayo walioifikiri, ambayo serikali ya CCM iliyofikiri miaka ya 95 mpaka 98 mpaka 2000 walifikiri kwa sababu waliona kuna hiyo haja na kutokana na records za huko nyuma. Kwa ni vizuri na serikali hii ya awamu ya 5 na itakayokuja baada ya hii mfikiri kwa upana ni kwa namna gani mnazipa uwezo na nguvu halmashauri zetu ziweze kujitegemea zaidi kuliko kuendelea kila siku kupiga magoti serikali kuu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la upungufu wa watumishi wenye weledi katika halmashauri zetu. Kwanza kuna upungufu wa watumishi, lakini hata watumishi wenye weledi, wataalam kwenye halmashauri zetu ni tatizo kubwa sana. Ni jambo ambalo limepunguza sana ubunifu wa watumishi wetu kwenye halmashauri. Ubunifu ni mdogo, Fursa za kuibua miradi mingine ni midogo, fursa ya kuinua vyanzo vya mapato ni mdogo, lakini the reason behind ni pamoja na namna ya ajira zinazofanyika katika serikali kuu. Pamoja na kwamba ikiwa nafasi ya ukurugenzi ni ya uteuzi, lakini ilipaswa iangalie sana uwezo mzuri na uzoefu wa wakurugenzi wanaoteuliwa kuliko kuangalia haiba na nasaba za watu katika kuteuana. Jambo hili limezidi kuziumiza na kuziangamiza halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani ni vizuri sana serikali kuu ifanyie kazi haya maoni ya CAG, na kwa ujumla wake naunga maoni hoja ya mkono ya maoni ya kamati ya laki. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Mary Nagu, dakika 5, atafuatiwa na Mheshimiwa Zuberi Kucha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.